Bwana Yesu afanye.
Tuna changamoto nyingi,
Eh?
tuna changamoto nyingi kidogo.
Nyingi, nataka mbili. Mbili tu.
Moja ni ya kiuchumi, hususani kwa upande wangu, sababu na mwaka wa 8 huu sijapata ajira na
Ndio. Mwaka wa 8 hujapata ajira.
elimu ya masters. Na changamoto nyingine ni huwa naota nafanya mapenzi.
Ndio.
Ndio kubwa ambazo natumani nazo, ndio changamoto kubwa ambazo tuko nazo.
Brother, naomba chukua maji pale. Chukua maji moja, chumvi moja, sabuni moja, mafuta moja. Nenda kachukue pale. Lakini Mungu akusaidie kukumbuka ajira yako ya kwanza, mshahara wako wa kwanza, utajua mwenyewe utafanyaje, lakini mimi naiona ajira kwako. Ndio maana nimekwambia niambie unataka Bwana akufanyie nini. Kachukue chumvi moja, maji moja, mafuta moja na sabuni moja. Ninatabiri kwako miaka 20 ya raha kuanzia leo, na hiyo mingine inayokwenda itakuwa raha zaidi. Pokea. Amen. Mama, unataka Bwana Yesu akufanyie nini?
Naomba Bwana Yesu anipe amani katika ndoa yangu na pia anifanyie uponyaji wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Nyinyi si mwili mmoja? Okay, vile vitu Roho Mtakatifu atamuinukia.
Baba, asante.
Roho Mtakatifu atamuinukia.
Asante.
Roho Mtakatifu atamuinukia.
Asante.
Yoyote atakayeinuka kwenye ndoa yenu, Roho Mtakatifu atamuinukia.
Asante.
Pokea nguvu ya amani na uponyaji kwenye maisha yako.
Amen.
Amen. Amen. Baba, ninaileta familia hii mikononi mwako, unawajua. Nimetabiri kwa kinywa changu mbele ya umati huu, watu hawa ninawainua kwa jina lako. Amen. Bwana awainue, Bwana awape kicheko, Bwana awafanyie amani. Kila adui atakayeinuka kwenu, Roho Mtakatifu atamuinukia.